Hello ladies and gentlemen, mambo vipi? Kwa majina naitwa Anthony Mlelwa, wengi wanajua kwenye Tris Magno. Niko hapa headquarters za Dienacademy. Kama kawaida leo tupo katika sehemu ya highlight. Unajua wanasema kwa mjasiriamali taarifa au habari au kuwa na information kuhusu biashara yako ni kama umepunguza riski kwa asilimia zaidi ya 90. Sasa sisi kama Dienacademy, kwa sababu tunajua watu wengi ambao tuko nao wanatufuatilia ni watu ambao ni wajasiriamali, na mjasiriamali siku zote maamuzi yako yanategemea na taarifa, lakini taarifa ambazo unazipata lazima ujue namna ya kuzichambua, ambapo hapo tunarudi tena kwenye upande wa elimu. So kabla sijaenda kuzungumza chochote, nikuulize tu wewe ndugu jamaa na rafiki ambaye ni mkereketo wa mambo ya cryptocurrency, je, una Inkryptus wallet? Moja kati ya wallet bora kabisa za mambo ya DeFi, ikiwa imetengenezewa mfumo mzuri kabisa ambao umekuwa rafiki kwa mtumiaji wa aina yoyote yule. Wallet moja nzuri sana sana sana. Unaweza ukaitembelea Play Store ama App Store, download wallet yako, anza kutunza sarafu zako hapo. Kama ni wewe ni mpya, basi unakuja Dienacademy, tunakupa elimu, unajua kabisa namna gani ya kuweza kuimaximize au kuicapitalize hiyo opportunity ambayo imekuwa presented kupitia Inkryptus wallet, kwa sababu utatunza sarafu zako hapo. Wanasema wenyewe kubuy na kuhold Uingereza, utabadilisha coin moja kwenda coin nyingine, wanaita kuswap. Lakini bila kusahau unaweza pia ukatunza sarafu zako katika mfumo wa fixed account, ukaitengenezea mfumo mzuri kabisa wa kutengeneza faida ambao una riski ndogo sana, kwa sababu wanasema duniani hakuna biashara ambayo haina changamoto. Kwa hiyo katika upande wa cryptocurrency, moja kati ya biashara ambazo zina changamoto ndogo au zina riski kidogo basi ni staking service, lakini lazima ujue staking inafanyika vipi, faida yake inatokaje, na bila kusahau ni sarafu za aina ipi ambazo zina qualify kufanya staking service. Actually, baada ya kusema hayo nikurudishe kwenye topic ya leo ambao tupo kwenye kipindi cha Dienacademy Highlight. Let me take a sip of coffee. So leo kwenye Dienacademy Highlights nataka niwasanue kitu kimoja. Kwenye upande wa sarafu digitali tumekuwa tukiona sarafu za aina tofauti tofauti. Kuna zile tunaziita stable coin, categorization ziko nyingi actually. Sasa kwenye category ya mabadiliko ya bei kuna stable coin pamoja na volatile coin. Sasa hizi stable coin ni zile sarafu ambazo zinakuwa backed kwenye value ya kitu fulani ili zibakie na thamani hiyo hiyo regardless of the market condition. Kwa mfano unakutana na coin kama USDT, BUSD, DAI na kadhalika. Hizi ni sarafu za kidigitali ambao wamezipeg kwenye thamani ya dola. That means kama wanakuwa na BUSD 10,000, that means lazima wawe na dola kabisa za kawaida za Kimarekani 10,000 ili waweze ku provide ile thamani. Sasa moja kati ya sarafu za kidigitali ambazo ni stable ambazo zilikuwa ziko popular kwenye matumizi ukiachana na USDT, huwezi ukasahau kuitaja kitu cha BUSD. Lakini BUSD miezi kadhaa hapa imepata changamoto kadhaa, ikafikia mpaka Binance wakaidelist kwenye exchange yao, wakaamua kuiweka FUSD kama mbadala wake na USDT ikabakia pale kama kawaida. Watu wengi inawezekana walikuwa wanajiuliza kwa nini BUSD imekuwa delisted kwenye Binance na baadhi ya exchanges, kwa nini, tatizo ni nini? Sasa ilikuwa hivi, kama mnavyojua Security Exchange ya Marekani bwana, wale jamaa wana pursue hizi projects za cryptocurrency, utafikiri nini sijui. Yaani wako bega kwa bega kujaribu kuangalia wapi ambapo wao wanaweza wakakamata, lakini juzi kuna taarifa imetoka kwamba Security Exchange ya Marekani wameamua ku drop investigations za kuichunguza BUSD kama ikiwa ni coin ambayo imeviolate some monetary policies. Nadhani hii tuliangalia pia last week, Ethereum pia walivuka kwenye hicho kikwazo ambapo hawa jamaa wa SEC wakiongozwa na Gensler waliamua kuachana na uchunguzi kuhusiana na Ethereum 2.0 waki verify kwamba sio security bali ni digital asset. The same applied kwa BUSD, walikuwa wanaifanyia uchunguzi wakisema inawezekana kuwa ni security ambayo inauzwa bila kuwa registered, lakini wamekuja kuverify kwamba it's not a security, kwa sababu ili kitu kiwe security lazima kiqualify Howey test. Nadhani wote tunajua Howey test, nishazungumza kwenye video iliyopita maana ya Howey test, lakini BUSD haija qualify, na wakati wameshtakiwa wanafanyiwa uchunguzi, Paxos Company ambayo ndo kampuni ambayo iko responsible kwa kuissue BUSD waliamua kuseize kabisa minting ya BUSD. Kwa hiyo zile BUSD ambazo zilikuwepo zikabakia zile zile, which was not good for the market. Kwa hiyo ndio maana Binance wakaamua kuachana nayo kwa muda ili waendelee na stable coin nyingine kwa ajili ya ku facilitate soko la trading, kwa sababu soko la trading actually pair za stable coin against volatile coin zinakuwa zinatumika zaidi kuliko volatile against volatile. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetokea na Paxos sasa kwa mara nyingine wamepata ahueni baada ya SEC kuamua kudrop zile investigation ambazo kwa wanazifanya against wao, ikiwemo kuangalia kuhusu mambo ya money laundering, kuangalia kuhusu violation za policies, lakini pia kuangalia either kama BUSD ni security ama sio security. Lakini kama unavyoona kesi nyingi sana ambazo SEC wamekuwa wakienda nazo wakijaribu kuclaim kwamba labda a certain project ya crypto ni security, wanafeli kutokana na vile vigezo vya Howey test ambavyo viliwekwa toka mwaka 1949 na sheria ya fedha ya Marekani ya uwekezaji inakuwa haiqualify. Kwa hiyo kutokana na kuto qualify, mara nyingi SEC wamekuwa wakipoteza kesi. Tumeona kwa Ripple, tumeona kwa Coinbase, tumeona kwa Binance, tumeona kwa Ethereum na sasa hivi tunaona kwa Paxos kupitia sarafu yao ya stable ambayo inaitwa BUSD. Ni vitu vingi vinaendelea actually. Kwa wewe kama mjasiriamali ambaye ni mkereketo wa sarafu digitali, ni vizuri ukawa na taarifa kama hizi kujua ulimwengu unaenda vipi. Na taarifa nyingine ambayo ningependa ku highlight kwa sasa hivi ni kwamba makampuni mengi yameibuka kutaka kuweza kuapply zaidi kuhusu Solana na yenyewe ingie kwenye EFT baada ETF namaanisha, baada ya Bitcoin kupitishwa, Ethereum nayo imepitishwa. Sasa hizi watu wa Solana nao ma expert tofauti tofauti wanajaribu kutuma proposal mbalimbali ili Solana na yenyewe iwe sehemu ya ETF katika soko la market la hisa ili watu waweze ku access hizi digital assets kwa kupitia stock market za kawaida. Kwa hiyo mambo ni mengi, ukuaji ni mkubwa, adoption inakuwa ni kubwa zaidi kwa jinsi ambavyo industry inakuwa, na unaona jinsi gani serikali tofauti tofauti zinajaribu kuweza kujitwist sasa, badala ya kupigana ziangalie namna gani zinaweza zika blend ili ziweze kufanya kazi kwa ushirikiano, kwa sababu there is no way unaweza ukapigana kuirudisha teknolojia isiende mbele. Rather inatakiwa ufight kuangalia namna gani wewe utajiposition kuweza kutake advantage of the growth. Na unaweza kuona hata juzi nilikuwa nimefanya video nikawa nimeelekeza baadhi ya mabenki ambayo yameanza kucooperate kwenye kufanya research kuangalia namna gani mfumo wa cryptocurrency na blockchain unaweza kuwa ni sehemu yao ya biashara. Lakini juzi pia mliona kuna kampuni moja ya mambo ya pension ya Japani huko imeweza kutengeneza mfumo ambao wanajiandaa kuwa na diversification ya uwekezaji katika mfumo wa sarafu digitali pia kwa ajili ya pension za wastaafu. Kwa hiyo growth inakuwa ni kubwa, na usiache kusubscribe kwenye channel yetu kwa sababu utapata taarifa nyingi nzuri ambazo zitakusaidia kuweza kuwa familiar na ulimwengu wa sarafu digitali, hivyo itakusaidia kufanya maamuzi sahihi rather than kuguess na kuweza kuhisi. Lakini nikukumbushe tu, usiamini taarifa yoyote ya mtandaoni kama haujaivalidate kwenda kwenye vyanzo halisia. Kuna vyanzo ambavyo of course ukizungumzia kuhusu Paxos kama hivi BUSD au taarifa inayohusiana na SEC, kuna peji zao ambazo wanatoa information moja kwa moja ambazo wewe unaweza kuziverify kuhakikisha kwamba hiyo taarifa ambayo umeichukua ina uhalisia. Lakini kwa siku hizi mitandao imekuwa ni changamoto sana. Mtu anaweza akatengeneza tu screenshot chake akaandika taarifa ya uongo, lakini kwa sababu wewe ni mtu wa kuchukua screenshot kama zilivyo, basi unaanza kuisambaza, kumbe habari ni ya uongo. Kwa hiyo tuwe makini sana kwenye kuvalidate information, kwa sababu utandawazi umefungua dunia, kila mtu anaweza kaongea anavyojisikia, anaweza akatuma anachojisikia. Kama wewe sio makini kwenye kuhakiki taarifa na uelewa wako pia sio mzuri, unaweza ukajikuta unakula matango mengi sana ambayo yatakufanya uwe na wrong decision making part, especially unapokuja kwenye swala zima la investment. Pia nikukumbushe tu kwamba sisi tunatumia Inkryptus Wallet, sisi watu wa Dienacademy. Inkryptus Wallet ndio wallet yetu bora kabisa, ndio chaguo letu. Mtu kama wewe unaweza ukaamua pia kupitia www.inkryptus.com ukasoma pale, ukaenda Play Store, App Store, ukadownload wallet yako, ukafungua account yako free kabisa. Alafu then kama ni expert, angalia opportunity ambazo ziko mle ndani. Kuna coin kibao mle za kustake, za kununua na kuhold na kadhalika. Hebu fanya kama unajaribu kuitumia hii wallet, alafu then shusha comment yako hapo uniambie umeonaje hii wallet. Alafu mimi nitakujibu hapo. Maybe kuna vitu vingi vinakuja sasa hivi. Tutakuwa tunaalika watu ofisini hapa and tuweze kubadilishana mawazo mawili matatu. Make sure unakuwa active kwenye page yetu, lakini bila kusahau usahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Dienacademy, kwa sababu hapa ndo nyumba ya maarifa ya ujasiriamali kwa njia ya kidijitali. Unakosaje sasa kuwa mwanafamilia? Na by the way, niwashukuru sana kwa support ambayo mmekuwa mkiendelea kutupatia na kutuamini, kwa sababu tumefikisha subscribers 800. Kwetu sisi ni mileage kubwa sana, kwa sababu ni organic followers, hatujaboost, hatujafanya chochote, ni watu wanaamua kusikiliza na wanapenda na wanaamua kutufollow. Kwa hiyo this is a big achievement kwangu na kwa Dienacademy team pamoja na Inkryptus Wallet kwa ujumla. Tunafanya kazi nzuri sana na tunaahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba unapata kilicho bora zaidi ili uweze kuwa katika position ambayo iko salama inapokuja swala zima la ujasiriamali kwa njia ya kidijitali. Thank you very much. My name is Tracy and that was my time. See you next time. Don't forget to subscribe. Ciao.